Mungu Baba yeye aonekani, wala hawezi kuonekana kwa macho yetu wanadamu, ila ujidhihirisha kwa ishara zake, akaonekana kwa macho kupitia mwana Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu wake. Tunahakikisha usaidizi wake Mungu Baba.
Hapo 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 hapo. Mungu Baba jamani, mimi naona tuko na wadada ambao ndo waimbaji. Acha tuwakaribishe waje tuwaulize mawili matatu kuhusiana na nani. Karibuni, karibuni. Samani, tuambie majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sauti, sauti. Mama, jisikie kwanza, jisikie uhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Bora. Amina.
Ya, kwa majina naitwa Debora. Mimi ni mama wa mtoto mmoja.
Hapo hapo ndio nilikuwa nataka nianzie hapo hapo, lakini mbona unaniwahi?
Ya. Sinajitambulisha?
Asante.
Mimi ni mama wa mtoto mmoja.
Ndio.
Nina mme, nimeolewa. Ya.
Jamani, mimi sitaki swali kwa sababu tayari tumeshapigwa loki nene. Mkae mnafahamu.
Ya.
Mama Debora, wewe ni mwanakwaya.
Ya.
Ulihudumu aidha ulianza kuhudumu kwenye kanisa miaka mingapi mpaka sasa?
Ya, sawa. Mimi nilianza kazi ya uimbaji muda mrefu. Nilikuwa bado mtoto mdogo kabisa.
Kama miaka mingapi vile?
Kama miaka 10 hivi.
Miaka 10 kwenye hii kanisa ya Methodist.
Ya. Hii kanisa Methodist.
Kwa hiyo umekaa sana hapa eh?
Ndo kanisa yetu ya baba na mama kabisa.
Kweli? Hata mzee baba na yeye ni wa kanisa hii ama yeye Hapo hapo.
Ni wa kanisa hii.
Kwa hiyo hapo ndio mlionana. Tuone kuna pete kwenye kidole.
Hamna, sijafunga ndoa.
Sawa. Hii ni albamu yako ya ngapi?
Ya tatu.
Albamu yako ya tatu. Kwa hiyo albamu ya kwanza, ya pili na hii ya tatu yote umeshiriki.
Yote.
Kwenye hizo albamu mbili ulikuwa na nafasi ya kwanza kutuma nyimbo ama hii ndo yako ya kwanza?
Hii ndo ya kwanza. Hizo zingine mbili ilikuwa tu mwimbaji wa kawaida, lakini hiyo ndo ya kwanza.
Ulikuwa unatamani ufikie hapo kwenye zile albamu mbili, lakini mbele yako kulikuwa vizingiti, si ndio maana yake?
Ya, ndo maana yake.
Tuambie wewe ulituma kwenye nyimbo gani kwenye hii albamu yetu ambayo tunakwenda kuzindua tarehe 18?
Kwenye albamu nikizani na nyimbo kama 3 hivi.
Wewe?
Ya.
Kionjo kwenye nyimbo moja tu, kionjo tu ile sauti ambayo ulienda kuingiza pale ukasema hapa hata mtu akisikia nitamuosha hapa hapa kama mimi jamani, mimi huwa mtaniosha siku hiyo eh? Ni hatari.
Ya, nina wimbo ambao unaitwa Mungu Baba.
Mungu Baba. Basi hebu wapatie kidogo wana Abedi TV wasikie gisi ulivyoangusha ile sauti mule ambayo Mungu alikubariki.
Mungu Baba yeye haonekani, wala hawezi kuonekana kwa macho yetu wanadamu, ila ujidhihirisha kwa ishara zake, akaonekana kwa macho kupitia mwana Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu wake. Tunahakikisha usaidizi wake Mungu Baba.
Hapo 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 hapo. Mungu Baba jamani, hata mimi nina sauti ya kuimba. Watu wasifikirie tu kushika mic tu ya Abedi TV eti ndo naweza, hata kuimba naweza, nikikaa hapo nitaweza, naweza kabisa tena bila shida. Ulivyoambiwa kwamba na mwalimu wako akakupanga na kukuambia eti Mama Debora, kuanzia sasa wewe ndo utakuwa mtumaji na albamu tunayoandaa utatuma kama kwenye nyimbo 2-3 hivi. Wewe ulijisikiaje na taarifa ile uliipokeaje kwanza?
Ya, sawa, nilishukuru, jambo la kumshukuru Mungu. Nilifurahi pia. Ya.
Uliwaambia moyo wako kitu gani baada ya kupokea ile taarifa?
Moyo wangu uliambia asante na nilipokea kwa furaha kweli.
Alafu kamwambia Mungu eti kile nilichokuwa na kuomba ndio kimefika.
Ya, ndio kimetimia, asante kwa Mungu.
Kabla hujapewa nafasi ya kuanza kutuma nyimbo kwenye albamu hii, Ni nani ambao ulikuwa unamtazama sana? Aidha ni mwanakwaya gani ambayo wewe unakuwa unatamani ukae kama gisi mnakaa nyinyi wawili pale, muandike nyimbo afu muingie studio mkibandike?
Ya, mimi sasa nikajua ni mpango ya Mungu. Yeyote ule tu.
Modo wako ni nani? Model wako ni nani? Kabla ya wewe hujakuwa mwimbaji mtumaji. Kuna mtu ule unaona mimi huwa napenda watangazaji wa watatu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jonijo, kuna Salim Kikeke, tulikuwa na Hayati Chazi, alishafariki. Salim Kikeke ni mtu ambaye alihudumu sana kwenye BBC. Mimi huwa nawafuatiliaga sana. Alafu Chazi na yeye alihudumu sana kwenye BBC, alafu nilikuwa nawamfuatilia sana. Na Jonijo alipita Wasafi, akapita EFM na sehemu, sasa hivi sijajua yuko wapi. Hawa ni watu wangu ambao mimi huwa nawafuatilia. Sawa, eh? Ili nifike na nikuwe kama wao. Na wewe kabla haujapewa nafasi ya kushikilia mic, wewe ndio unaanza afu wengine wanakuja kuitikia. Ni nani ndio ulikuwa unamtazama? Yaani ukimwangalia unasema, "Hey, Mungu nisaidie na mimi nikuwe kama fulani."
Ya saa mimi nawatazamaga wengi tu. Ila cha kwanza mimi najipendaga mimi peke yangu.
Wewe peke yako?
Hey.
Yaani wewe unakuwa unajitazama wewe kama wewe.
Hey, Najisikia tu peke yangu mimi kama mimi.
Mama Debora.
Najisikia furaha. Lakini sana naangaliaga Deborah Lukalu.
Deborah Lukalu.
Wa jina langu kabisa.
Okay.
Ndio namwangaliaga sana.
Sawa. Baada ya kupata taarifa na ujumbe wa mwalimu wenu, nyinyi mlipungukiwa na kitu gani?
Sawa. Kwanza sisi tulivyopokea habari ya mwalimu wetu kutuacha,
Ndio.
tulishikwa na butwa sana tu, hatukuamini yani. Hatukuamini. Lakini auzuka mipango ya Mungu haiwezi ukaipangua, hamna.
Ukaipangua. Okay. Haya, unawaambiaje wadada wenzako ambao wanakwenda kukutazama na wale ambao wanatamani wafike hapo ulipo? Kabla hujajibu hii swali, kuna swali ambayo nilikuwa nilitaka kulisahau kwena, ni swali muhimu. Wewe katika uimbaji wako kanisani, aidha katika uimbaji wako tu, unatamani ufike wapi?
Natamani nifike tu pale Mungu
Kuna mtu ambaye anaweza akaja akakwambia, Mama Deborah, mimi nina nyimbo nataka tuimbe kama gisi wengine tunavyowaona wa Bahati Bukuku, wa Martha Mwaipaja na wanani na wanani. Wewe milango yako iko wazi na unatamani ufike wapi?
Kama ni Mkristo, ya kama ni Mkristo ameokoka, amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tutafanya. Lakini miziki ya kidunia hamna, siwezi.
Okay. Bwana, wewe ambao unaandaa ile miziki yenu ya kurukaruka na mnaweka michicha kwenye vichwa bwana, Mama Deborah anawapiga loki hapa, hataki kabisa. Lakini kama tukikuwa na waimbaji wenzetu kama wa Fisto Chumbo, Israeli, wa Mama Ivete na wengine na wengine, kwa sababu wale ni Wakristo wanaokoka, yeye anawakaribisha kwa asilimia kubwa. Mama Deborah, siku ile tulipiga sisi kipindi cha mara ya kwanza, wewe hukukuwepo hapo?
Sikukuwepo.
Ni ugumu gani ambao huwa unakutana nao hapa kanisani kwenu?
Ni vingi tu, maana mimi ni mwongozwa, nikikosea lazima niadhibiwe, kienda vibaya ni lazima niadhibiwe.
Ah, wewe sio kiongozi?
Hamna.
Yule au kwa unatamani kuwa kiongozi wa kwaya?
Ikibidi itabidi, siwezi nikakataa.
Unaweza kuandika nyimbo we mwenyewe au unasubiri mpaka uandikiwe ndio uimbe tu?
Hamna, siwezi, sio kipaji changu.
Okay, wewe una kipaji cha kuimba tu.
Cha kuimba tu.
Ah. Mama Deborah, umesema kwamba wewe unajitazamaga wewe kama wewe. Mpatie dada mic hapa atusalimie tu, yeye atakuja kutusalimia kwa sababu tayari tumeshapiga naye. Hebu wakumbushe kwanza tena jina ile. Weka mic.
Yeah.
Mic weka kabisa. Jina tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Ya, kwa majina naitwa Esperance Shabiri.
Esperance Shabiri. Esperance bwana, hebu wasalimie wana Abedi TV kwanza na uwaambie tarehe 18 kuna nini ambacho kitakwenda kutokea.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Ya tarehe 18.
Ndio.
Yani kuna kitu tumeandaa, yani tumeandaa, Mungu ndo anajua, yani siwezi hata kusimulia maana Mungu ndo anajua kesho.
Ni bahati mbaya tu nimebadilisha simu kwenye mahojiano yetu ya siku ile, kuna kile kiklipu ambacho wewe uliimbaga. Yule editor wetu alienda kukata hicho clip afu akakiweka kwenye mtandao wetu wa Facebook. Kuna mdada mmoja aliniuliza kwamba wewe unakuwa unafanya kazi kwenye, aidha tunasema unahudumu kwenye kanisa gani? Nilivyomwambia akasema anasubiri kwanza albamu afu asikie maonjo yako mwanzo mpaka mwisho. Nikasema hapo huyo baba muda wote anapatikana. Sijui aliwaza nini. Na siku ile nilikuuliza mtu akija ili muangushe chuma, ulisema uko tayari, si ndio hivyo?
Yeah.
Utawapokea?
Yeah.
Wewe hauna management sasa, wewe utawapokeaje na hauna management? Au viongozi wako wa kwaya ndio wa meneja wako atakumanage hivyo hivyo?
Wao wanajuaga kunisupport, maana sijui ambacho nawaombaga na nikakikosa kwao.
Kweli eh?
Yeah.
Basi bwana, wewe dada utampata Mama Esperance. Kwa hiyo tarehe 18 ndo ngoma itakuja. Naona bwana, mimi leo nasikia tu raha kukuona tena na muda sijakuona toka siku ile. Asante. Mimi nitapanga siku moja kwanza nije ni hudumu na mimi kwenye hii kanisa bwana. Au nyewe mnasemaje?
Karibu sana, yani tutafurahi sana.
Kweli eh?
Yeah.
Mpatie Mama Debora. Mama Debora, ulisema wewe umeimba nyimbo tatu eh?
Yeah.
Kwenye uchaguzi walisema ni jina gani tena?
Masharti ya uchaguzi.
Masharti ya uchaguzi. Masharti ya uchaguzi, wewe uliimba nyimbo tatu.
Yeah.
Na hizo nyimbo tatu zote ulizikanyaga vizuri Mama Debora. Tupige ya tatu sasa, usitupige ya pili, tupige ya tatu tu. Kionjo kidogo kwa nyimbo ya tatu.
Tazama jinsi watu wanacheza na dunia, hawajui dunia itapita.
Hao walimu wenu wanaweza jamani. Bora kama nyinyi wote sauti yenu ni moja. Eh? Eh? Na hapa nilikuwa naangalia hizi albamu hapa. Nilienda moja kwa moja ili nipekue kidogo. Nimemuona hapa kuna huyu dada Faibe.
Yeah.
Miaka ile sijui 2000 na ngapi hivi alitutikisa sana Nyarugusu. Mpaka hata sisi wenyewe tulikuwa hatujapona. Ha? Wewe vile ulikuwa mwimbaji tu wa kawaida eh?
Yeah, nilikuwa mwimbaji wa kawaida.
Unasema ulihudumu kwenye albamu zote tatu.
Zote mbili, hii ndio ya tatu.
Hii ya tatu. Ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Geuzeni Mawazo ya kwanza.
Geuzeni Mawazo hii hapa niko nayo live. Na ya pili ilikuwa inaitwa Moyo.
Moyo.
Eh?
Yeah. Jali Dakika.
Jali Dakika. Sasa hii hapa ya Moyo, Moyo ni nani gani?
Ni wimbo tu
wa kawaida. Sasa mama unasema eti kipindi kile mwalimu wako alikuwa nani kipindi kile, mwalimu wa kwaya?
Mwalimu wa kwaya alikuwa Chale Mwapelelo.
Ah, alikuwa anaishi ka eh?
Yeah.
Okay, aliendaga wapi?
Aliendaga Kenya.
Chale Mwa. Okay, namkumbuka yule brother alikuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa sasa hivi wale ambao mlihudumu nao, nani mwalimu ambao yupo kwa miaka ile ya nyuma kwa sasa hivi?
Mwalimu?
Aiza kiongozi ambaye amebaki kwenye staff ile ya miaka ile ya nyuma.
Fikiri Hakuna hata mmoja.
hakuna. Sawa. Acha mimi niwaruhusu muende muendelee na mazoezi eh. Sawa, Waambie neno moja, waambieni neno moja wana Abedi TV na watazamaji kwa ajili ya maandalizi ya kuzindua albamu yenu.
Yeah.
Watu watarajie nini kutoka kwenu na tutegemee nini kutoka kwenu?
Wana Abedi TV tunawapenda pia.
Tunashukuru sana.
Ya, na mnakaribishwa siku ya tukio, yani mje mjionee peke yenu, msisubiri kuambiwa, maana kuna matamu, mtaenjoy sana.
Jamani, jamani, wana Abedi TV
mnakaribishwa nyote kabisa.
Basi sisi kama wana Abedi TV tupo na tayari tumepewa mwaliko mkubwa sana siku hiyo.
Ya, karibu.
Na tulikaa chini na uongozi.
Kiongozi wetu ametuambia tusubiri kwanza, atatujibu. Nafikiria leo nitafanya naye mawasiliano kwa ajili ya kuliweka sawa. Nitamfikishia mwenyekiti wa ujana kwa yale ambayo aliyotuambia siku ile. Sawa Mama Esperance, eh?
Present.
Kuna ujumbe mwingine ambao utaambia wana Abedi TV?
Hamna.
Pandisha mic.
Hamna. Walisema maneno mengi hayafai, inabidi vitendo.
Vitendo, eh?
Yeah.
Asante sana bwana. Wewe si mimi nilikuwa na wakina mama hapa, hawa ndo wanakwaya na hawa ndo tunasema watumaji. Kwenye lugha ya watu wa Kinshasa wanasema matalako. Ukisikia ile sauti kwenye nyimbo moja, wewe unasikilizia vizuri hii sauti ambayo umeisikia leo na sauti uliyosikia mwezi wa pili na tarehe 18, sauti ambayo utakwenda kuisikia tena sasa, sio eti ndio itakuwa nani, ndio unaenda kuisikia kupitia flash yako. Wewe mwenyewe ndio utaniambia hii sauti ni ya nani. Mimi sitasema kwa sababu mimi nitakuwa live, wewe labda hutakuwa live, lakini ukisikia tu hiyo sauti basi utanitajia hata kwenye comment ni nani yule aliimba pale. Asanteni sana jamani, endeleeni na mazoezi, sisi tuko nyuma yenu, tutazidi kuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu vipaji visipotee hivyo.
Asante.
Eh?
Abedi TV, jicho la nyumbani.